Kushuhudia mchezo mwingine mzuri baada ya kushuhudia mchezo wa kwanza ambao fungwa na mfungaji yule yule ambaye amefunga mabao yote. Naam, asalamu alaikum na kualika tena katika kikosi ambacho viko uwanjani hivi sasa, Kilimanjaro Star Cargo dhidi ya Rajaa. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Leonard Musikula, tukienda kukupa simulizi tamu ya kusimua katika dakika zote 60 za mchezo, tukianza na simulizi ya dakika 30 za kipindi cha kwanza na hatimaye dakika 30 za kipindi cha pili. Uhondo wa soka wote uko hapa kwenda kushuhudia. Bado shida kwenda kuguswa mchezaji wa Rajaa kati Kilimanjaro Star Cargo wanakwenda kufanya swala la ulinzi. Tuone namna gani ambavyo wanaweza kuitumia kona ambayo wanakwenda kuicheza Rajab Hamis, kwenda kuweka kona ndani, cheza mpira ule sasa unaondoshwa. Kilimanjaro wanakwenda kushambulia lango sasa Rajaa. Imepigwa pasi nzuri, mimina cross ndani, unakataliwa tena na mlinzi wa kati. Kala mtu kanzo ya kwanza, ya pili imewekwa ile nafasi sasa kwenda kupiga shuti kambani ile. Limefungwa bao la ajabu, bao la viwango ya hali ya juu. Kilimanjaro Star Cargo wanahakikisha kila jambo ambalo wanalifanya linakuwa katika sehemu yao mafanikio moja kwa moja.
Mtu alichukua kanzu, tazama jinsi ambavyo mtu alikioga kile, akavalishwa kikoi kimekubali. Yes, marahaba, maridhawa kabisa, superb kweli kweli. Mtu akaenda akachukua zuri, akaja wa pili pia naye akampunguza, alafu pasina uchoyo Abdalla Ramadhan anamsetia mtu katika nafasi nzuri kweli kweli, anasukumiza ule mpira ndani ya kamba. What a finishing, what a goal! Moja kati ya bao zuri ambalo limefungwa katika michuano hii ya msimu huu. Composure ya hali ya juu kwa maana ya utulivu, akipeleka mpira katika mwamba mbali, Idrisa Chaurembo. Bao la kwanza kwa upande wa Kilimanjaro Star Cargo, 1-0.
Ni bao matata limefungwa hapa katika benchi kuu, akiendelea kufuatilia mtanange huu bila kukata tamaa yoyote. Timu yao inaongoza, timu ya Kilimanjaro Star Cargo anafanikiwa kuvuka sasa na kupiga mpira ndani kambani tena. Ni bao jingine linafungwa hapa na mtu kazi Fadhili Ramadhani wa Kilimanjaro Star Cargo. Jahazi la Rajaa sasa liko hatiani kwenda kupigwa na wimbi zito,
Nani alisema kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka? Jinsi ambavyo aliweza kutambuka safu ya ulinzi ya Rajaa akaweza kutafuta mwamba wa mbali, moja kati ya bao zuri ambao ameenda kulifunga, uwezo mkubwa wa kinguvu, lakini pia utimamu wa kiakili na kutambua kwamba anapaswa kupeleka mpira katika maeneo gani, akipeleka tabasamu nzuri katika bench, na unaweza kuona moja kati ya
lakini unarejeshwa kule kule kwa kisigino na kuwa ni chakula kwa mlinda mlango Shaban Juma. Tumeshuhudia kipindi cha kwanza kikimalizika kwa kuona mabao mawili yakifungwa na kikosi cha Kilimanjaro Star Cargo ambao wamevalia jezi rangi ya kijivu.
kipindi cha kwanza. Game imeanza, Sefu Bongi,
Naam, asalamu alaikum na kualika tena katika kipindi cha pili. Tuko hapa hapa katika uwanja wa JK Park Youth, katika uwanja wa Kidongo Chekundu Mnazi Mmoja. Tukaenda kushuhudia kipindi tena cha pili, namna gani ambavyo Rajaa ambao wameruhusu kipindi cha kwanza magoli mawili kwenda kupiga mpira ule sasa moja kwa moja kwenda kudaka mlinda mlango, lakini unamponyoka na wanaondosha tena Kilimanjaro Star Cargo kwenda nje, lakini umiliki wa kandanda umesalia kwa upande wa Rajaa. Sasa ni safari na muziki kwenda kuwahi Peter Albagausti kwenda kutolewa katika njia ile,
ilikuwa ni chakula ile 50 kwa 50.
ikionekana ameugulia mkono kweli kweli Fadhili Ramadhani, na kadi ya manjano imetolewa na mwamuzi.
Ilikuwa ni papatu papatu mara ya kwanza, lakini kwa jinsi ambavyo beki wa ilikuwa ni fair challenge ya kwanza. Hey.
Naam, kipenga cha mwamuzi Kevin Martin kinakamilisha dakika 60 za mchezo wa pili siku ya leo, ambao moja kwa moja unakwenda kuwanufaisha kikosi cha Kilimanjaro Star Cargo. Lakini kwa upande wa Rajaa wao wamepambana sana, lakini wameshindwa kufua dafu.